Niseme kwamba nchi ya Tanzania tunakokwenda ni kubaya. Kama tu viongozi watafunga watu wa haki, ni sawa, ni heri sana, tufungwe, tufungwe. Baba yangu yupo gerezani mpaka saa hii naongea. Ni heri hata mimi nifungwe niwe gerezani, ni heri sana kuliko kuishi katika dunia hii ovu, imejaa dhuluma, imejaa uonevu. Ni heri sana mimi kufungwa pamoja na baba yangu, ni heri sana. Kama ni lengo ni kuto kusajili kanisa, wengi hawajasajili makanisa na wanaendelea. Hawa manabii wa uongo, wachungaji matapeli, wanalisha tu matumbo yao, yamejaa tu matumbo yao kwa ajili ya sadaka ya mtu mhitaji, lakini hao hamshughuliki nao, mnashughulika na mtu ambaye anawakosoa wao ya kwamba wanaumiza watu, wananchi wamebaki duni. Mnamfunga eti tu kwa kushikamana na wenyewe hawa manabii wa uongo, wachungaji feki. Mimi nasema kwamba uliyemfunga Mbarikiwa Mwakipesile, uliyemfunga, iwe ni serikali, uwe ni mtu binafsi, nimesema kwamba kama ni serikali imepungukiwa akili, inatakiwa ijiulize mara mbili, mara tatu, mara nne, kwa nini inafunga mtu wa haki? Kwa nini isifunge manabii wa matapeli hawa? Kwa nini isifunge hawa? Unamfunga Mbarikiwa ambaye amekuwa sababu ya kupunguza vibaka. Mnaipeleka wapi nchi ya Tanzania? Haleluya, watu wa Mungu, ninawasalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni title ambayo nasema hivi: waliomfunga Mbarikiwa watu wa haki ni wamekosa, wamepungukiwa maarifa, wamepungukiwa akili. Kwa nini nasema wamepungukiwa akili? Kwa sababu hawawezi kufunga mtu wa haki. Wameacha vibaka, wameacha panyalodi, wameacha wezi, wameacha wauaji humo mitaani, wamfunge Mbarikiwa mwenye haki. Na ndio maana nasema kwamba wamepungukiwa maarifa, wamepungukiwa akili. Na kwa nini wamepungukiwa akili, wamepungukiwa maarifa? Ni kwa sababu Methali sura ya 28 mstari wa 16 anasema hivi: mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana, bali achukiaye kutamani ataongeza siku zake. Mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana. Umemfunga Mbarikiwa mtu wa haki, umepungukiwa akili. Kwa nini? Kwa sababu umepungukiwa akili, kwa sababu umemfunga mtu wa haki ambaye anakulinda hata wewe. Ndio maana anasema umepungukiwa akili. Yaani ni sawa na wewe rais au kiongozi yoyote ule wa serikali au kiongozi wa nyumba au bosi yoyote ule, yaani ukamuua mlinzi wako anayekulindia nyumba, wewe umepungukiwa akili. Ndo sawa na mtu aliyemfunga Mbarikiwa Mwakipesile. Kitendo cha kumfunga Mbarikiwa Mwakipesile aliye kwa sababu ya wewe kuishi maisha yasiyo na majuto, kukufundisha haki, lakini umeikata hiyo haki, madhila yatakuja kwako, mabaya yatakuja kwako, iwe ni familia yako, iwe ni ndoa yako, iwe ni mwili wako, iwe ni nafsi yako, ni lazima ingiwe na madhila na mabaya juu yako. Kwa nini? Umemgusa mtu wa haki, umemgusa mtu wa haki. Na niseme kabisa, uliyemfunga Mbarikiwa umepungukiwa ufahamu. Huwezi ukafunga mtu wa haki, huwezi ukafunga mtu wa haki, huwezi ukafunga mtu wa haki aliyekuwa sababu ya sisi ambaye tulikuwa tunawasumbua wanafunzi wa kusoma, aliyekuwa sababu ya kupunguza vibaka, wabunya madawa ya kulevya, malaya waliopindukia, wametulizwa mioyo yao, wametulizwa fahamu zao, hawavuti tena bangi, hawavuti tena sigara, hawavuti tena unga, sio panyalodi tena, sio vibaka tena, ila wewe umemfunga. Nasema kwamba umepungukiwa akili, umepungukiwa akili. Kama ni kosa la kuto kusajili kanisa, sio kusajili kanisa, amepeleka viambatanisho vyote, mmevikataa. Kwa nini mmevikataa? Mnataka kuingiza nchi ya Tanzania uovu. Niseme kwamba nchi ya Tanzania tunakokwenda ni kubaya.
Viongozi watafunga watu wa haki, ni sawa, ni heri sana tufungwe, tufungwe. Baba yangu yupo gerezani mpaka saa hii inaongea. Ni heri hata mimi nifungwe niwe gerezani, ni heri sana kuliko kuishi katika dunia hii ovu, imejaa dhuluma, imejaa uonevu. Ni heri sana mimi kufungwa pamoja na baba yangu, ni heri sana. Kama ni lengo ni kuto kusajili kanisa, wengi hawajasajili makanisa na wanaendelea. Hawa manabii wa uongo, wachungaji matapeli, wanalisha tu matumbo yao, yamejaa tu matumbo yao kwa ajili ya sadaka ya mtu muhitaji, lakini hao hamshughuliki nao, mnashughulika na mtu ambaye anawakosoa wao ya kwamba wanaumiza watu, wananchi wamebaki duni. Mnamfunga eti tu kwa kushikamana na wenyewe hawa manabii wa uongo, wachungaji feki. Mimi nasema kwamba uliyemfunga Mbarikiwa Mwakipesile, uliyemfunga, iwe ni serikali uwe ni mtu binafsi, nimesema kwamba kama ni serikali imepungukiwa akili, inatakiwa jiulize mara mbili, mara tatu, mara nne. Kwa nini inafunga mtu wa haki? Kwa nini isifunge manabii wa matapeli hawa? Kwa nini isifunge hawa? Unamfunga Mbarikiwa ambaye amekuwa sababu ya kupunguza vibaka. Mnaipeleka wapi nchi ya Tanzania? Wapi mnakoipeleka? Mimi nasema kwamba kama mmekusudia kuwafunga, kuwaua watu wa haki, mimi niseme kwamba hamtakaa salama, hamtakaa salama. Nirudie kusoma tena ili andiko. Anasema hivi, Methali sura 28 mstari wa 16, anasema mkuu aliyepungukiwa na akili, mkuu yani kiongozi yoyote ule, awe ni wa nyumbani, yani baba mwenye nyumba, imradi tu amepungukiwa akili, awe ni rais amepungukiwa akili, awe ni kiongozi yoyote yule, ni mkuu yoyote yule, amepungukiwa nini? Akili.
Ninyang'anywe vyote
Anasema mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana.
hicho ni kitendo cha Potifa aliyekuwa radhi kwenda gerezani abaki na Yesu.
Ndio kilichofanyika kwa Mbarikiwa. Mmemwonea Mbarikiwa watu. Hivi kweli Mbarikiwa mpaka mtoto wake amekufa, huku anafariki mtoto wake Mbeya, yeye yupo Dodoma, hakushuhudia hata mtoto wake anapofariki. Anafuatilia nini? Habari za usajili. Kibali cha kuendelea pale Mbeya mlimpatia nyinyi wenyewe, nakala zote anazo, nyaraka zote anazo, lakini mmezikataa. Je, huku sio kupungukiwa akili? Kwa nini nasema kupungukiwa akili? Kwa sababu kitendo cha kufunga watu wa haki, mnakaribisha laana katika nchi ya Tanzania. Laana inakuja kwa namna gani? Ina maana kama mtapunguza watu waliokusudia kuishi kwa haki, ina maana mnataka kuleta uovu, na mkileta uovu moja kwa moja Mungu hata nyamaza, hata nyamaza. Ni lazima ipige kama Sodoma na Gomora. Kama sio kuipiga, atakuja kuivuna sasa, kuihukumu, atakuja kuihukumu. Anaenda kusema kwamba bali achukiaye kutamani, yani yule anayetamani tamani mali za ulimwengu huu, kwa sababu lengo kubwa, kwa sababu tu Mbarikiwa anawakosoa mnavyowaonea watu, anawakosoa.
Aliona
Yani kila kitu kikiruhusiwa, iwe ni bandari basi tusemege ndio basi saini tu, hata kama ni mkataba feki. Habari za Ngorongoro basi kuwanyanyasa tu, kuwatoa wale watu hawana hata hatia, tusemege haya mwatoe kila kitu, ndio sio.
miaka hata
Anasema bali achukiaye kutamani ataongeza siku zake,
akawaambia wale ndugu zake, mkifika kwa mfalme,
ila mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana. Aliyemfunga Mbarikiwa amemwonea sana. Mbarikiwa hana hatia, mtoe gerezani, mtoe. Na msipotoa, mimi nawaambia yule ni mtu wa haki. Kwa nini nasema ni mtu wa haki? Amekuwa sababu ya sisi kutoka kwenye uovu. Hapa tulipo hatushuhudii ubaya wote tunaofahamu wewe wowote ule. Njoo nishuhudie. Kuna watu hapa naishi nao wanashuhudia ubaya. Ubaya gani waseme?
Hata kwenye klipu hii watoe comment hapo, bwana, mimi nakushuhudia ubaya ulifanya na ubaya huu na huu na huu. Shuhudia mimi toka 2020. Shuhudia hapo kama kuna mabaya nimeyafanya hapo mbele. Amekuwa sababu ya sisi kubadilika, mmemfunga. Sasa lengo lenu nini? Si lengo tuwe waovu zaidi, turudi kuwa vibaka, turudi kuwa wezi, turudi kuwa wauaji. Sasa tunaenda wapi nje ya Tanzania? Wapi tunakoenda sisi?
Na kiasi
Wapi? Wapi? Mtoe Mbarikiwa huyo, mtoe bwana, ana hatia huyo bwana.
nimesahau hata uhai wangu,
Huyo ana hatia bwana, mwakamate hawa manabii wa feki feki hawa walioshinikiza Mbarikiwa afungwe. Hawa ndio mwakamate hawa, kwa sababu wanawanyanyasa watu,
alinena kuwakilisha baba
wanagawa pesa eti watu wasifanye kazi. Aende pale akachukue pesa asifanye kazi, wakati Biblia inasema kwamba asiyefanya kazi na asile.
waliopata tetea,
Hawa ndio mwakamate, mweke ndani, kwa sababu wanafundisha watu uvivu.
maisha
Lakini Mbarikiwa anayetufundisha kazi ndio mnamweka gerezani.
kuliko anasa
Kinaitwa kikosi kazi cha Injili. Ina maana Injili ni kuyaokoa maisha yetu kimwili na kiroho.
wewe bora kuliko vyote.
Tuchape kazi tuweze kula, tusiumwe na njaa, tusife na njaa, lakini pia tusiumwe na magonjwa.
Wakabadilishana uhai wao, kile kitu alichokibeba.
Ndio Injili ambayo tuache maovu. Tukiacha maovu, kwa sababu madhila kwetu yanakuja baada ya kutenda mabaya. Ukitenda mabaya basi yanakuja madhila. Tunaacha hayo mabaya tusitende, ili tusipate madhila. Bado mmeona Mbarikiwa hafanyi kazi, eti tuiachie kazi ya polisi. Mimi nawaambia ni wasii, ni wasii, ni wasii. Mumwache Mbarikiwa. Kama mnataka hii nchi ya Tanzania na maisha yenu yawe salama, mwachie Mbarikiwa aendelee kuambia ukweli ambao Mungu ametaka muweze kuacha ubaya. Mathayo sura ya 16 mstari wa 26. Nianze mstari wa 25. Anasema, kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Atakayekuwa yupo tayari kuipoteza nafsi yake, mimi kuingia gerezani kwa ajili tu ya kutetea ukweli, kutetea haki, basi nitaiona tena. Ni kweli nitaingia gerezani, ni kweli nitauawa, lakini baada ya kuuawa nitakuja kuipokea tena. Kwani Yesu ilikweje? Baada ya siku 3 alifufuka, ila mimi sitafufuka baada ya siku 3, ila tu nitakuwa nimeenda sehemu salama sana sana. Kitendo cha kuuliwa kwa ajili ya kutetea haki, nitakuwa nimeenda katika sehemu salama sana, na nitakuwa ni mwenye heri sana sana. Mi kuingia gerezani najiona mwenye heri sana. Mi kuburutwa, kuteswa najiona mwenye heri sana. Ni kweli ni maumivu, lakini ni heri sana. Ni heri kuliko kufa katika uovu, kuliko kufungwa kwa ajili ya kutembea na wanafunzi wa shule. Ni heri sana kufungwa katika haki kuliko kufungwa katika uovu, kuliko kuteswa katika uovu, kuliko kukaa katika hii nchi ya Tanzania na ufisadi na uovu. Ni heri sana kukaa gerezani kama baba yangu Mbarikiwa alivyokaa gerezani. Ni heri sana. Mungu hajawahi danganya, hajawahi danganya. Maneno yake ni kweli, nayaamini, naamini sana sana. Anasema kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, yaani sharti lazima ipotee, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote? Mimi nitakuwa na faida gani nikikaa nikinyamaza kimya na uona uovu unaendelea, mnawanyanyasa watu, nikae kimya, nitapata faida gani mimi? Shetani, siwezi kukusujudia kwamba ninyamaze, siwezi kukusujudia. Ni heri nikakae gerezani, ni heri mara mia mara elfu kuliko kubaki katika nchi ya Tanzania ikiwa tu kuna watu wanaonewa, kuna watu wananyanyaswa, kuna watu mnaopiga mwingi.
Ni heri sana. Anaendelea kusema kwamba kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mungu hajawahi kudanganya. Neno lake ni kweli, neno lake ni amina. Nikusii, nikusii, nikusii uliyemfunga Mbarikiwa, nikusii, nikusii na nikuonye, mtoe Mbarikiwa kabla madhila hajaja kwako. Kitendo cha kumtoa Mbarikiwa utakuwa na heri sana, Mungu atakusamehe. Ila kama utakuwa unashupaza shingo, mimi nakwambia, na pia sio Mbarikiwa tu, liache kanisa la Kikosi Kazi liendelee kumcha Mungu, liendelee kufunua uovu, liendelee kuacha ubaya, liache liabudu. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu aja na malipo kumlipa kila moja sawasawa na matendo yake. Na hii ni maana ya neno Maranatha, mtoto wa simba naye ni simba. Kama simba yupo gerezani amehukumiwa miaka 3 na siku 14, basi vile vile mtoto wa simba naye yuko tayari kuhukumiwa miaka iliyo zaidi hata ya baba yake gerezani, kwa ajili tu uovu hautakuwa fasheni katika nchi ya Tanzania. Kama sio nchi ya Tanzania tu, basi dunia nzima kwa ujumla. Amen.